Wewe unene na mkutano. Roho Mtakatifu, karibu kuhudumia mkutano kwa mpango wako leo. Asante Bwana, maana uko pamoja na sisi na utaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa jina la Yesu, amen.
Neema ya Goligota ni kama bahari kuu, neema, neema tele na ya milele, neema ya kweli, imba neema, neema ya oh, ni kama ba imba neema, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tunakuwa na shukurani kubwa mbele za Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakuwa na shukurani kwa ajili ya baba mchungaji na baraza lote kuendelea kutuhimiza kwa kazi ya Mungu. Baba yetu, Mungu akubariki na akuzidishie tena. Tunasema asante kwenyu nyote ambao mme kuingia asubuhi ya leo ili kwamba muje msikie tena mahusia ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru pia mume wangu kwa kuendelea kunihimiza kwa kazi ya Mungu. Kwa majina ni NDAMUSO Baruze Mama Dina, niko Mkristo wa Yesu ni Jibu. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya neema amenipea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kusoma maneno ya Mungu na tutasoma katika Waebrania 4 na mstari wa 16. Na msomaji mwingine Pastor Hamuli anachukua Bible anakamata Waefeso 2:8 hadi 10. Mimi nitasoma Waebrania 4 na 16, kisha baba yetu anasoma Waefeso 2:8 hadi 10. Tusimame basi kwa kuheshimu maneno ya Mungu. Tunaanza na waraka wa Waebrania 4:16. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Tunaweza kusoma kama tumekwisha kupata kwa jina la Yesu. Tunasoma kwa jina la Yesu. Maneno ya Mungu inasema hivi: basi na tukikaribie hiki kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amena.
Waefeso 2:8 hadi 10, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu.
Amen.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen.
Ni neno la Bwana. Amen.
Amena. Asante, tunaweza kuketi. Tunakuwa na somo fupi asubuhi ya leo. Tutaangalia somo inayosema namna ya kutunza neema ambayo tumepewa na Mungu. Namna ya kutunza au kuchunga neema ambayo tumepewa na Mungu. Ambia jirani yako ujue kutunza neema. Na tukisema juu ya neema, sisi sote ambao tumekuwa hapa tuko matunda ya neema.
Kwa maana hata ile pumzi ambayo uko napumua ni kwa neema. Ulilala haukujua kama utaamka, lakini umeamka ni kwa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tukizungumzia neema ina maana kwamba sote tunaelewa neema vizuri. Lakini pamoja na hiyo tuangalie neema ni nini. Neema ni kila kitu ambacho unaweza kupata kile ambacho haukukistahili. Kila kitu ambacho unakuwa nacho lakini haukukistahili, hiyo ndiyo inaitwa neema. Neema ni kila kitu ambacho Mungu analeta kwa maisha yako ili kwamba kikusaidie. Neema pia tunaweza kuisema ni baraka za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana na libarikiwe. Neema juu ya maisha ya mtu. Neema inakuwa na utofauti na haki. Kama unakamata mtumishi nyumbani au unakuwa na entreprise na unakamata mtumishi ambaye utalipa mwisho wa mwezi, ukimpatia hiyo mshahara wake, pale haukufanya neema kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimpatia hiyo mshahara kwa sababu alifanya kazi nyumbani mwako. Neema iko tofauti na haki. Neema ni kile kitu ambacho unapewa na haukistahili hata kidogo. Neema ni kitu ambacho unapata bila kutumia nguvu, unakipata kwa bure. Tunasikia mara kwa mara wafungwa waseme wamepata grâce présidentielle. Ni neema ambayo wanapewaka nyuma ya kuhukumiwa, lakini kiongozi au rais anasinya nasema bale watu batoke. Hiyo ni neema wamepewa, hawakuitumikia, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema iko tofauti na neno ambalo linasemewa leo aseme effort personnel. Neema haikuwake effort personnel, hapana. Neema Mungu anaipatiaka kila mtu mwenye anataka. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ni Mungu ndio anagawanyaka neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme mie mimi nakuwaka hivi, juu mimi nafanyaka hivi, mimi nabosaka sana, mimi nafanyaka hivi. Hapana. Uko jinsi ulivyo ni kwa neema tu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu mwimbaji anaimba anasema aseme neema ya Golgotha, aseme ni kama bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiongelea neema, tunaweza kuona aina nyingi za neema. Kuna neema ambayo Mungu huwa anagawia watu wote. Neema ambayo Mungu anagawiaka watu wote haikuwake na utofauti. Hiyo neema inakujaka kwa wapagani, hiyo neema pia inakujaka kwa Wakristo. Mvua ambayo tunayoiona ni neema kutoka Mungu. Jua ambayo tunayoiona ni neema kutoka kwa Mungu. Hata ile pumzi ambayo unapumua ni neema kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya ile neema kwa watu wote munakuwa pia ingine neema ya uumbaji. Sema neema ya uumbaji. Neema ya uumbaji ni kwamba Mungu amekuneemisha akakuumba mtu. Mungu angetaka angekuumbaka mnyama. Angependaka angekuumbaka samaki. Angependaka angekuumbaka sie kitu gani. Lakini kwa neema kubwa ambayo tumepata, Mungu akatufanya watu tushangilie neema ya uumbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo neema ya uumbaji inakuwaka inasindikiziwa na responsibility au gharama. Hivi Mungu amekuumba mtu akatia sanse zote za kimutu ndani mwako. Hiyo neema inakuomba ujue kuchagua. Vile tu Mungu alikuumba mtu, inabidi ujue kuchagua. Hivi uliumbika mtu, utajua hii ni mabaya na hii ni mema. Na ninawatakia asubuhi ya leo tujue kuchagua mema, tuache kuchagua mabaya. Neema ingine ambayo tutaangalia ni neema ya kukuwa na ujasiri au kukuwa na tala au kukuwa na wepesi wa kufanya kitu au kujua kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuna wale wengine walienda shule lakini hawakufaulu. Mulikuwa auditoire mwana mwingine, lakini kwa neema tu wewe ukaelewa zaidi matematiki, haukufanya kitu. Ni neema ya ile tala ambayo Mungu ameleta kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaimbaka na weye, lakini nikianza imba mie note zote za kitare ndazimaliza, lakini wewe ukianza note moja unaimaliza, unaimba vizuri mpaka tunasikia kama mbingu zinataka kufunguka. Hiyo ni neema umepewa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ile neema ya ujuzi, unaweza kufanya kitu na kile kitu wanapokiona wanakiappreciate, wanasema kweli huyu mtu amejaliwa. Ni neema tu. Kwenye maibada zetu, kwenye mkutano zetu, neema inaweza kushukiwa. Unakuwa na vipaji. Wewe unakuwa na kipaji ya kutabiri. Mimi siwezake kutabiri, ni neema. Unakuwa na kipaji ya kuponyesha, ni neema. Mungu huwa anagawanya vipaji na neema tofauti na watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hiyo neema ya kukuwa na ile tala, angalisho isikuinulie kiburi. Usije ukasahau yule aliyekupa neema. Usisahau kama mwenye alikupatia ile tala, na ndio anaweza kunipatia na mimi. Hapana kujisifu, hapana kuwa na kiburi. Kuna ingine neema ambayo tunaweza kuona ni neema ya kuishi siku nyingi. Kuna wale wengine wanafariki bado wangali watoto. Kuna wale wanafanya maavortema. Kuna wale wengine wanakufa nyuma ya miaka 10 ya kuzaliwa. Leo wewe unakuwa na karanta, wewe unakuwa na senkanta. Ni neema, haukufanya kitu, ni neema tu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia kwamba siku zetu za kuishi ni miaka 70. Aseme na kama tuna nguvu ni 80. Sasa wewe unaenda mnonanta, wewe unaenda musae venta, ulifanya nini? Mungu amekukirimia tu neema ya maisha marefu. Bwana Yesu atupatie neema kuishi kirefu. Bwana Yesu atufungulie neema ya maisha marefu. Katika ile maisha mnakuwa pia neema ya afya. Wewe hauyagonjwaka hata kidogo. Unafanyaka nini? Si ni neema tu ile. Wengine franka zilishaka baishia kwa munganga. Kila anapopata kidogo franka zinaisha. Umepata neema, na kwa ajili ya hiyo neema ushangilie tena asubuhi ya leo. Neema ya Mungu. Tunakuwa na ingine aina ya neema ni kupata vitu kwa urahisi. Kupata vitu kwa urahisi. Tunatandika na wewe hivi biashara hapa, lakini wewe wakilia wanakujaka sana, wanakununulia. Unaweza kwenda mara 10 na mimi ningali kuturu ya pili. Haukufanya kitu, lakini ni Mungu tu ndiye anafungua ile neema ya kupata vitu kwa urahisi katika maisha yako. Batoto yako banawezaka shule, kwenye wengine wanashindwa, unafanyaka nini? Si ni neema tu. Huduma yako inaendelea mahali wengine ambako wako wanashindwa, si ni neema tu. Ndiyo maana hatuna vya kujivunia, vyote tunavyokuwa navyo ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya urahisi. Unaweza kupitia kipindi kizito, unaweza kuwa Mkristo mzuri wa miaka, lakini vitu havikuendeka kwako. Asubuhi ya leo taka sana uambie Mungu akushushie neema ya urahisi katika proje zako. Mungu akushushie neema ya kukuwa napata mafasilite. Mali wengine hawapite, wanakuambia pita. Mungu anakufungulia milango ya kibali. Mungu anafanya kwamba wewe tu ndio uprospere. Kuna wale wengine neema hiyo ikishafunguliwa anasahau mahali alitoka. Wengine wakijenga nyumba mzuri, anafaulu kujenga, anafaulu kuvoyager, anaanza kujipiga kifua na anasema seme ni kwa nguvu zake. Hakuna nguvu zako, ni neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ingine ambayo tunaweza kuangalia ni neema ya kazi kubwa ya Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kazi kubwa ya Golgotha. Yesu aliposhuka Wanatuambia katika maandiko kwamba kulifanyika konseye mbinguni na wakasema tumtume nani? Yesu akaonekana akasema munitume. Na kushuka kwa Yesu ndio kwenye tulianza pata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakubali kunyenyekea, akashuka, akavaa mwili, akaingia tumbo ya mwenzetu Mariamu. Sisi wa mama nasi pale ndio tulianza kuhesabika. Kama uko mama, shangilia neema ambayo tumepata. Haleluya. Sisi ambao tulikuwa hatuhesabiki. Aseme walikuwa kanafanya wakiingia, bapapa ndio bataingia tu, na bamama tunabakia kule nyuma. Na kule nyuma labda hautasikia vizuri, itabidi uende ulize baba nyumbani akufasirie. Lakini kwa ajili ya hiyo neema, haleluya, na mimi niko nasimama leo. Mama kiongozi anaongoza ibada leo. Mama tunasimama tunaimba, tushangilie neema. Haleluya. Sifa kwa Bwana Yesu Kristo. Aseme Yesu akakubali kushuka, mwenzetu Maria akapata neema. Mariamu hakukuwa ye peke vierge, hakukuwa ye peke bikira, lakini alijaliwa neema. Na nyuma ya kujaliwa neema, tunajua historia vizuri, akapata neema ya kumzaa Yesu na namna Yesu alitumika na mpaka akaingia kwenye hatua ya kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba kwetu ndio neema kubwa. Aseme ile kazi ya Yesu alifanya ndio yenyewe inatuma unasimama leo. Yeye alikuwa mtakatifu, lakini kwa ajili ya kukuletea neema akavua utakatifu wake, akavaa utu wa kimutu ili kwamba akuletee neema. Na hapa ndipo maneno ya Mungu yanatuambia, na mtumishi Paulo anasema kwamba hatutahangaika tena kwa maana neema ya Mungu inatutosha. Neema ya Mungu inatutosha. Kukufa kwa Yesu ni neema kubwa. Alikubali dharau zote ili kwamba akutafute. Na katika ile kupigwa kwake ndio maandiko yanatuambia aseme sisi tukapona. Na katika ile kupona ndio tunapata wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujue kama vile umeokoka ni neema. Hakuna eforo litumikisha, hakuna matendo mazuri ambayo likuokoa, lakini ni neema tu. Ndio pale kwa Waefeso ambako tulisoma aseme mtu na asijisifu. Aseme mtu na asijisifu, kwa maana tumeokolewa ni kwa neema tu. Na ile neema ya wokovu ni neema ambayo tunapaswa kutunza vizuri sana. Wokovu ni kitu ya lazima sana katika maisha. Hata tungekosa vitu vingine vyote, kama tunakuwa na wokovu inatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama umekwisha kuokoka, ushike vizuri wokovu. Na wokovu haikuwaki aseme unaokoka kipande na kipande njoo inabakia, hapana. Wokovu unapaswa kuokoka 100%. Mbinguni hautaingia juu ulitumika 90%. Utaingia mbingu kwa sababu ulitumika 100%. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya wokovu ambayo tumepata ni lazima tuishike vizuri. Asema Yesu kwenye msalaba akasema imekwisha, akatuchukulia madhaifu yote, zile dhambi zetu zote akazigongomea ili kwamba akutafute na anitafute. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutachunga hii neema, hizi neema zote namna gani? Tutachunga neema ya wokovu namna gani? Kitu ya kwanza ambayo tutafanya ili tuchunge neema ya wokovu ni kukuwa na ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na ushirika mzuri na Mungu namna gani? Tungali tunavaa mwili, unaweza ukadanganyike, lakini pata muda wa kuja mbele za Mungu, utubu, onana na watumishi mahali umeshindwa, wakuwekee mikono, wakuombee msamaha na Mungu akutakase tena. Ndio hatua ya kwanza ile. Kama unataka kuchunga neema ya Mungu katika maisha yako, ishi maisha ya utakaso. Mchana inaweza kupita na haukukula, lakini huenda mchana haiwezi pita. Kwa maana sisi tunakuwaka denatiri wabaya. Tunaweza kukosa hata kwa mawazo, kwa hali zozote zile, lakini Uchunge utakaso. Kuwa na muda wa kujipatanisha na Mungu kila saa. Kitu ya pili ambayo itatusaidia kuchunga neema ni kuishi maisha ya maombi. Mungu atusaidie sana. Uishi maisha ya maombi. Ukuwe na muda ya kuomba Mungu. Kitu ya tatu ambayo itatusaidia ni kusoma maneno ya Mungu na kuitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna shida kwa nyakati hizi kwa sababu muda wetu mwingi tunauacha kwenye matelefoni, tunauacha kwenye marezo sosio, lakini hatuna muda wa kusoma maneno ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Hatuna muda wa kufanya meditation ya maneno ya Mungu. Lakini rezo sosio itakupotezea neema, lakini ukienda kwenye maneno ya Mungu itakurudisha kwenye mstari. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika na wengine pia inaweza kutusaidia kuchunga neema. Haiko julisha neemika kunishinda, unanizarau, hawezi tena kufika kwenye kanisa. Mungu na atusaidie sana wa Kristo. Kupartaje pia inaweza kutusaidia kuchunga neema. Tumalize na kusema hivi, neema inakuwaka na mwanzo na iko na mwisho. Hii wakati tuko na hubiri, tuko na wakati wa neema. Lakini badala ya hapa haujua itakuwa namna gani. Huenda umepoteza hiyo neema mpendwa. Huenda neema yako ya wokovu imepotea, au bado haujaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ujue kwamba neema itakwisha, na leo ndiyo muda wako. Kama unataka tena hiyo neema ikurudie, tafadhali uwe wima. Uwe wima, watumishi wa kuombee. Kama unajisikia kwamba kuna neema ambayo imepotea kwa ajili ya jambo fulani, karibia hapa mbele. Niko nakwambia kwamba neema itaisha. Kanisa litakaponyakuliwa, neema itakuwa imeisha. Na kama haukupokea wokovu, kama haukushika neema ya wokovu, itakuwa ole kwako. Ndiyo maana ndugu yangu, asubuhi ya leo ninakusihi kwamba kama unataka neema ikurudilie upya, utakuwa wema. Kanisa lote tusimame. Kanisa lote tusimame. Na kama unataka msaada wa kipekee, kama unataka msaada wa kibinafsi, karibia hapa na utaombewa, neema ikurudilie tena. Basi tunakaribisha baba mchungaji kwa ajili ya kuombea kundi, kama vile wale waliopoteza neema wanaweza tena kurudilia. Wale ambao hawajapata neema ya wokovu, ni muda sasa, wasingoje kesho, kwa maana hawajua pray ibada vinaweza kuwa namna gani. Lakini neema ya Mungu hivi ingali kwa wakati ya neema, Mungu anaweza tena kuwarehemu. Karibu baba.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako kwa mkutano wa leo. Tunakushukuru Yesu sababu ninajua yako mengi ambayo inatushinda na yako mengi ambayo hatuna nguvu ya kuitimiza wenyewe, lakini kwa huruma zako Mungu tuna beneficie ile grace yako. Sifa kwako sababu tulikuwa mbali, na asante kwa sababu ulikubali kutushiriki na kutuleta tena karibu na Mungu. Asante kwa kubali kutoa mwili wako, kutoa uhai wako ili sisi tuitwe wana wa Mungu aliye mbinguni.
Haleluya.
Tulitengwa mbali na dhambi, lakini asante kwa sababu kwa neema tulijikuta tena kwenye mikono ya Mungu na tunaitwa wana wa Mungu aliye juu na warithi wa ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Haleluya.
Kama tunaweza kulala na kuamuka zaidi sisi wenye kuwa kwa mashariki ya Kongo, tunaweza kusema ya kwamba ni neema tumepata.
Sifa kwako Bwana. Sifa kwako Bwana. Sifa kwako Baba. Sifa kwako. Ni neema Bwana.
Ndugu zetu wengi wamepoteza maisha tangu vita imeanza, lakini sisi leo tungali kanisani tukikushukuru, si kwa sababu tulitumia silaha wala mayeli fulani, lakini neema yako ilitukuta.
Haleluya. Haleluya. Oh Bwana, tunasema wewe
Hiyo neema iendelee kuonekana ndani ya kila jamaa.
Neema yako Bwana, neema yako,
Hiyo neema iendelee kuonekana kwa kila muamini.
neema yako, neema yako, neema yako.
Hiyo neema ionekane katika maisha yetu ya kila siku.
Haleluya.
Libarikiwe neno lako Mungu, na wale wote wamelipokea liwasaidie. Hata vile hatungejiinua wala kujisifu, lakini tujue kushuka kila mara na kunyenyekea mbele za yule ambaye anakuza, mbele za yule ambaye anabariki, mbele za yule ambaye anachunga, mbele za yule ambaye anatushughulikia. Kupanza sauti mbele zako ni neema, kusimama kwenye miguu ni neema, kuingia kanisani ni neema. Tuna wandugu wengi tunawapenda, lakini tunashindwa kuwaleta kanisani, ila Mungu, kwa neema yako sisi tumekuwa mahali hapa.
Haleluya, sifa kwako Baba, sifa kwako Baba, sifa kwako Baba, sifa kwako Baba.
Kuona watoto wetu wanatufuata kwa neno lako ni neema.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuingia kanisani na mke na bwana yako ni neema.
Neema kubwa, wenjo Baba, wenjo Baba.
We njoo Mungu, nafanya mambo makubwa kama na hayo. Ninaamini neno la leo ni neno kubwa na ambalo lina nafasi kubwa katika maisha yetu.
Haleluya, neema. Tusaidie Bwana, tujue kuchunga neema.
Maombi yetu ni kwamba utujalie neema, Mungu wa mbingu, kutunza hicho tulicho.
Haleluya, haleluya,